Naam, kama kawa, mimi naitwa Sitati Musa na hii hapa ni Songoliz TV na huu unaitwa Umbea Mtaani. Na kama kawa, kama unavyotazama hivi sasa nipo ndani ya Likoni Talents na hivi sasa ninaye bwana maneja hapa na tayari ninaye Big Boss HUSSEIN Bangba. Tungependa tu tuweze kuzungumza nao kuhusiana na shughuli nzima ambayo ilifanyika pale Shelly Beach, ite Shelly Beach Revival Festival ambayo hivi sasa inatamba sana katika mitandao za kijamii, na kama umesikia ama umewahi kuona kuna finye finyange ambazo zinasemekana ya kwamba kuna wasanii ambao walifanyiwa finye finyange na kuna wasanii wengine mpaka wakajitoa, lakini hivi sasa tumechukua fursa tuweze kuzungumza nao wasanii hawa tu ni viongozi wa wasanii wa Likoni Talents ambao waliwahi kufanya show pale. Bwana maneja, mambo vipi?
Shwari kabisa bro.
Pengine tu bwana Boss HUSSEIN Bangba, mambo vipi?
Bwana poa tu.
Naam, pengine tu bwana maneja, kwa ufupi tu tuambie shughuli nzima ilikuwa vipi na wewe unaonaje?
Shughuli ilikuwa vizuri. Naona kulikuwa na mpangilio, sema tu kuna baadhi ya vitu ambavyo viko sawa. Kwa nataka pia nizungumze hivi ili next time wajaribu waviangalie zaidi. Upande wa sound. Sound ilikuwa very poor. Ukiangalia mic kuna sometimes nani beti zinaisha na hakuna mtu wa kunani wa kuchukua nani wa kuleta nani beti, unaona? Yaani wasanii ni wawili lakini wanapanda kwenye stage unakuta mic ni moja na share. Alafu pia yani system yenyewe hata ukiwa mbali kidogo huko huwezi sikia na ni sauti vizuri. So ni kitu ambacho natakana kizingatiwe next time, kuwe na system ya maana. Ushaona? Yaani hilo tu, maana msanii kupanda kwenye stage lazima awe na vibe, na vibe ni mziki, yani utoke mziki wa maana. So big up tu kwa hilo.
Naam, pengine bwana Big Boss, bwana HUSSEIN Bangba, wewe pengine ni kitu gani ambacho uliona ama pengine kazi nzima ilikuwa namna gani?
Kazi ilikuwa fresh kazi, kazi ilikuwa fresh kazi. Tulishukuru yani tulishukuru kwa sababu hii festival ndio mara ya kwanza kuletwa Likoni. Unajua kwa tushazoea Mangina. Lakini sisi tuko Likoni hapa tulishukuru kwa kwanza na tunashukuru viongozi mwanzo. Kwa viongozi walioandaa tunashukuru. Sema changamoto lazima zikuwepo changamoto. Na changamoto tuseme ndio next time tukifanya event nyingine huwe zinazingatiwa na ndio zisiwepo na show inoge zaidi. Sawa. Manager yangu hapo ameongea kuhusu changamoto ya sound. Ya sound ilikuwa kidogo ina mushkil, haikuwa vizuri upande wa wasanii wetu. Sawa. Kitu kingine ni upande wa hizi mpangilio wa show, yani mpangilio wa show. Tulikuwa kuna maorganizer kibao pale kwa juu ya stage yani. So unajua show inafaa kidogo inakuwa na mpangilio, inakuwa na usomi fulani yani. Ile show kubwa inafaa kidogo inakuwa na usomi kidogo. So kulikuwa kuna maorganizer wengi pale kwa juu ya stage, kila mtu anaongea issue zake, kila mtu anaongea issue zake. Kitu kingine sasa ni upande wa wasanii sasa. Kuna wasanii jamaa, kama kukiandaa event kama hii, event zaandaliwa kama juzi ilikuwa hiyo Mama Ngina. Mliona wale wasanii walio kwa pale ni wasanii wenye wako kwa game kwa wakati wa sahihi. So kama tunaandaa show, viongozi angalia wasanii wenye wanafanya kazi na wako kwa industry kwa wakati huu ambao sahihi. So kwamba mnafanya issue lakini mnatutafutia wasanii ambao ni wa nyuma na ndio mnawalipa pesa nzuri. Lakini sasa wale ambao wako kwa game sahihi ambao wanang'ang'ana game ndio inapatana kwa wanakuwa chipukizi. Shanipata. Sio turekebishe kitu. Wasanii kama unataka show mzee, tufanye kazi. Kama unataka show tufanye kazi, kazi ionekane. Kama kuna show itokea, hebu wekeni mbele wale ambao wako kwa game kwa wakati huu. Tuamke Likoni. Unajua tunapita Likoni kwa sababu tuwajibisha nyuma si wenyewe. Tunafanya kitu lakini tunaweka watu wa zamani, tunaweka kwa show. Itakuwa vipi show? Tunapoandaa show tuangalie watu wako kwenye game sahihi. Unajua sasa huwa ametoa nyimbo juzi au ana miezi miwili nyimbo yake kidogo inaangaliwa, huyo hapa anaishi. Hiyo ndio sana waleta, ndio show inanoga zaidi.
Ama tuangalie YouTube.
Ama tuangalie YouTube, eh.
Tuangalie YouTube zao yani ziko vipi yani.
YouTube zao, angalia YouTube ya mtu iko vipi?
Unajua msanii ukubwa wa msanii ni nini yani? Mtangazaji, ukubwa wa msanii ni nini hasa? Yaani msanii ili kuonekana msanii wewe ni mkubwa ni nini?
Ah, mi nachojua ukubwa wa usanii ni mitandao na pia unajua mtu akiuliza we ni msanii na ukubwa wako nini, ataingia kwenye mitandao za kijamii, angalie pale YouTube, angalie followers ni wangapi, subscribers ni wangapi, ndo atakapotambua kuwa wewe ni msanii mkubwa. Wewe pengine sijui jibu lako lilikuwa ni lipi?
Mimi jibu langu ni hilo hilo kwa sababu ukubwa wa msanii ni kimtandao. Hasa kama kimtandao wewe haupo ama kwa kimtandao namba zako ni kidogo, utajiita kweli msanii mkubwa kweli wewe? Kwa hiyo jamaa hilo ni jambo ambalo lizingatiwe. Mashabiki wenyewe pia nalalama. Kuna nyimbo ambazo hawazijui. Ziliimbwa lakini za kitambo. Sasa hii ni tuko nani Jay-Z hawazijui. Sio tuende na wakati. Sio na tuzingatie, sio wengine tunatumia nguvu nyingi sana kubrand wasanii wetu. Sio mambo malipo madogo madogo.
Ya tuzengua yani, unalipa mtu pesa.
Inasikitisha.
Unajua wewe unaona mtu umempatia pesa. Maybe viongozi hawajui tulipa pesa ngapi, lakini pia next time tuwekeni agreement. Msanii umechagua ni wasanii tumechagua Likoni ni wasanii 10 ni hao. Tusikie mambo ya nyuma, sasa mambo yameendelea mbele mbele. Kuna agreement. Viongozi kuna agreement za wasanii. Hata ukalipa pesa fulani unaandikishana hapa umelipa pesa fulani. Wasanii wetu wenzetu wale wengine swali kuna agreement. Kilifi kuna kwenye event Kilifi pia agreement ziko, msanii wako vizuri. Wewe unaandikisha pale, mimi na wasanii wangu wenyewe kwa stage wako sawa wasanii, niko na cameraman, niko na manager, haya ni Dancers wako pale pale.
Dancers.
Wewe unapata pesa ambayo hastajiki, yani kistajaba pete kwa team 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 ya 215.
Timu almost 15. Alafu ile pesa ukipewa yani haifiki hiyo 15.
Haifiki hiyo pesa kwa sababu kwamba kuna wasanii wenye wanachipuka kwa hiyo show.
Shida hiyo.
Unajua kuna wasanii wanachipuka kwa sababu ya show. Hiyo viongozi tuangalie, tusichipuke kwa sababu ya show. Hata kama kweli ni mtu wa kwenu amjua kila saa, Mungu wa kitambo, sasa hivi maisha mengine. Maisha mengine vitu vimechange. So pia tuwageuze au viongozi angalieni. Unapotengeneza event ya kama county imejitolea, hiyo ni event kubwa sana. Event ya county, lakini msanii mkubwa, wasanii wako kotokota. Msanii wa mtoa miaka 10 ndo toa nyimbo miaka 10 mpaka saa hii ndio wameleta kwa event, wasema tumeleta kwa event. Hiyo jamani urongo. Tumatumiza sisi ambao tuko kwa game kwa wakati wa saa hii. Sababu tupa pesa ambazo mwenyewe unaona unipa pesa kibao. Hiyo pesa mzee haitoshi, tunagharamika kutoa vitu mazee. So far tukipata show haitota video, utoa pesa ya pesa audio.
Haitoi hata video hiyo. Ni audio, ni pesa ya audio tu hiyo. Sasa inatusaidia nini upande wetu? Eh? Sasa tung'ang'ane tu wenyewe. Show, si lazima kila show kila msanii aperform.
A perform
Unaona? Jaribu kuchagua hata kama ni watu watano, watu 10 wakilishi Likoni tosha. Haina haja tu perform watu 50 alafu malipo yawe madogo. Tu perform kidogo lakini malipo yawe mazuri, mtakuwa mnatusaidia.
mazuri.
Lakini hivi hatujasaidika lolote.
Naam, bila shaka kama unavyotazama tayari tu ni vigogo na tupo ndani ya Likoni Talents. Naam bana, mimi naitwa Sitati Musa na umekuwa ni Umbea Mtaani, na kama kawa tutakuwa tunazunguka kote ili kutafuta wasanii tupate umbea, na kama unajua umbea si kazi, kazi ni kusutwa.